Aisimamie, na amekuwa anaisimamia ili jambo la madawa ya kulevya, ili janga la madawa ya kulevya, na mmeona kazi nzuri anayofanya rais. Kwa hiyo ana uwezo mzuri tu. Juzi mmeona sisi tulivyoingia, alivyoingia madarakani awamu ya tano, tulikuwa na ndege moja tu. Kwa maarifa yake na mambo yake anayoyafanya kukuza uchumi, karibu tumekwisha kuwa na ndege tano. Rais mzuri sana, rais wa ajabu, rais mwenye uwezo mzuri sana. Mimi nashangaa watu wanapombeza, wanavyokataa kumuunga mkono rais wetu. Umesikia jambo jingine analofanya kuhusu kujenga reli Dar es Salaam, Kigoma, Mwanza, reli ya umeme. Reli hizi treni hizi ziko Ulaya. Kwa hiyo rais wetu anafanya kazi hiyo nzuri. Lakini juzi nimesikia watu waliofoji vyeti wako madarakani, watu wameshika nafasi zetu, sisi tunahangaika huko tunasoma, lakini nafasi zile zimekaliwa na watu wasiostahili. Watu karibu 10,000 kaondoa kazini. Ni kazi ambayo hakuna rais aliwahi kufanya. Mimi nimekuwa waziri wa mambo ya ndani, ninajua ilivyo ngumu kuendesha nchi. Nimekuwa waziri wa kazi na maendeleo ya vijana, nimekuwa naibu waziri mkuu. Hakuna rais mwenye udhubutu kama wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini watu hawaoni, wanambeza, wanafanya makongamano yasiyo na kichwa wala miguu. Umesikia watumishi hewa. Mimi sijawahi, hata mimi nilivyokuwa waziri nasimamia polisi hao, nilikuwa sijui kwamba kuna watumishi hewa. Lakini leo rais anatufunulia watumishi hewa karibu 19,000. Kwa hiyo mnaweza mkaona nchi hii inavyotafunwa, inavyokwenda vibaya. Tunahitaji rais mzuri, rais mwenye ujasiri, rais mwenye uwezo, sio mbabaishaji. Na bahati nzuri rais tumempata. Badala ya kumunga mkono, badala ya kumpongeza, tunajaribu kumbeza kana kwamba hakuna kinachoendelea. Sasa nikija kwa hilo madawa ya kulevya, mimi na hakika chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli jambo hili litapata mwafaka. Madawa ya kulevya yatakuwa mwanzo na mwisho katika nchi hii ninavyomuona. Kwa hiyo msikate tamaa, nyie mlioanzisha hizi taasisi, walimu, wazazi. Tuna rais mzuri, tuna rais mwenye uwezo, tuna rais msikivu. Mimi na hakika hili janga litamalizika. Sasa hilo la kwanza. Kwa hiyo nasema muunge mkono rais, mumsaidie rais na mumuombee.